Badala ya kuangalia nafanya nini msimu ujao, inashughulishwa zaidi na mambo ya jirani. Hata Azam pia walishughulika na jambo hilo.
Eh.
Wakati wao tuna imani Ibenge yuko pale, muda huu angetueleza nini kinaendelea huko kwa Ibenge. Kwa sababu mwisho wa msimu nimeona Hussein Masanza ameandika msimu ujao hakuna timu itajenga timu. Yaani hakuna timu hizo, yani tuache tu labda Fountain Gate, amesema na Mbeya City.
Mbeya City
Fountain Gate na Mbeya City. Hizo nyingine zote tusije tukasikia mtu anasema anajenga
timu
Timu.
timu, kwa sababu mmekaa mwaka wangapi kwenye ligi mnajenga timu tu kila siku. Haiwezekani. Lakini haya yote ya kujenga timu yanasababishwa na nini? Wakati huu wa usajili, wakati huu wa dirisha kubwa la usajili, wakati huu wa kufukuzana na kujua nani anakuja kwenye timu, mnajishughulisha na propaganda ambazo haziwahusu. Nafikiri kila timu ingebaki na kitu gani inataka kufanya mbele kuliko kulipa watu na kuanzisha propaganda kuhusu timu ambayo haihusiki. Mashabiki wanawadai, wanachama wanawadai, nyinyi wenyewe mnajidai, kuangalia nini mnatakiwa mkifanye msimu ujao. Sitamani Azam iishie tu kuandika propaganda za timu nyingine. Meanwhile wao wana msimu toka 2010 na ngapi?
13, 14,
14. Mpaka leo hawajabeba chochote kwenye ligi, na ndio kila siku mabingwa kusajili, mabingwa kuleta watu bora, mabingwa kufanya maandalizi, na ni timu ambayo haidaiwi, dai
miaka 11 hiyo.
Na wachezaji
kusikia, haidai, ina kiwanja chake, ina camp nzuri, ina tajiri ambaye amenyoka, yaani haina longolongo. Makando kando yako wapi Azam FC? Kwa nini tusisikie kutoka kwenu mnatuambia? Simba Sport Club, nini ambacho kinawakwamisha mpaka sasa?
na
Hatuoni mwendelezo bora msimu wa 4 hivi sasa. Hamna chochote ambacho mmekifanya kwenye ligi, kwenye nafikiri ulifanya kwenye Mapinduzi kwenye misimu hii minne. Sako alikuwepo na wakachukua ubingwa wa,
Sasa Mapinduzi wanaweza wakalisi kwenye makombe makubwa ya kujivunia.
inawezekana si kombe,
Ah, sio kombe kubwa Mapinduzi.
inaweze, lakini sasa ndio liliopo kwenye kabati.
Ah, yaani huwezi wewe kiongozi wa timu eti unajivunia tumeshinda Mapinduzi.
Sasa mimi nafikiri muda huu wa kuandaa propaganda na kuanzisha sijui huyu hajapokea simu, huyu amepokea simu, nafikiri muda huu ange concentrate na kujenga timu yao, kwa sababu mpaka mwezi wa 9 sio mbali she, sio mbali kabisa.
Eh. Eh.
Na tutaweza tukahesabu mwezi wa 9 kama miezi miwili au mwezi mmoja na nusu.
Huu mwezi wa 7 huu ndo naisha.
Mwezi wa 7 na ndo unaisha.
Ndio unaishia huo.
Mwezi ndo unaisha eh.
Kiuhalisia wanatakiwa waanze pre-season mwezi wa 8. Sasa huwezi kuanza pre-season bila wachezaji. Na katika kosa kubwa ambalo Simba wamelifanya ni kuchelewa kuanza usajili.
Hapa amefanya kisirisiri.
Bado kutambulisha.
Wenyewe si
Unajua kuna kusajili na kutambulisha.
Nacheka kama nzuri.
Usikute washasajili bado hawajatambulisha.
Wenda. Lakini sasa unajua wanang'ata na kupuliza wenyewe. Juzi nimeona mtandaoni kwamba
Aha.
Eh.
tajiri hajatoa hela mpaka
Mpaka amke kwanza.
madeni ya nanili. Afu jana nimeona tena
Eh.
hela ishatolewa, wachezaji washasajiliwa. Yaani unaona kama wanajitekenya huku wanacheka wao wenyewe. Na ni kitu ambacho kama wataendelea hivi naona kitawakosti na kitawalazimisha msimu ujao tena kuwa ni msimu wa kujenga timu.
Unajua mimi kitu ambacho sikielewi kwa Simba kitu kimoja tu. Inawezekanaje nyinyi mtu alowazidi akili bado yupo busy anasoma? Nyinyi mnaburuzwa kila siku kwenye mitihani, bado mpo zenu mkienda prepo mnapiga fujo. Ukiangalia anayeongoza ligi anachukua ligi misimu minne mfululizo. Yupo serious kwenye usajili kuliko Simba wenyewe ambao hawajafanikiwa kwenye miaka minne.
Yuko busy.
Watu wanasema Mohamed Hussein mzee sasa hivi.
Alafu unajua jamaa ni mkatili sana ujue.
Eh.
Yupi sasa hapo?
Msomali yule engineer, yule katili sana mshikaji. Kuna nyakati anasajili kuwadhoofisha Simba. Anapima strength ya Simba sasa hivi iko wapi. Anasajili, afu akitumia msimu mmoja anaacha. Si unaona Clatous Chota Chama yule? Yule alikuwa ndo key player wa Simba aliyesalia msimu uliopita kule. Kwa hiyo Mwamba akamngoa, akamleta Chama, akaja akawa na impact. Licha ya kwamba watu walikuwa wanamcheka anatokea benchi, lakini alikuja akawa na impact kwenye timu, kawapa Yanga mafanikio kwenye msimu naye ana mchango wake. Wakati huo Simba mtu kama Clatous Chota Chama kwenye timu hawana. Yaani sasa una imagine angekuwa yuko Mpanzu, angekuwa yuko na Chama kwenye hiyo timu, angalau Simba ingekuwa na uhai. Lakini jamaa ameidhoofisha akang'oa yule Clatous Chota Chama. Sio kwamba alikuwa anamhitaji kihivyo, ndio maana alikuwa anakuja Yanga na anakaa kwenye mbao ndefu. Kwa hiyo kuna wakati anataka tu kuwadhoofisha ili yeye mipango yake iendelee.
Ambao ni tabia pia ya timu kubwa.
Exactly. Sasa kwani kwenye msimu ligi anajua anashindana naye nani? Si Simba tu.
Sasa Simba mimi wanachonishangaza, wanachelewa mpaka kuanza usajili. Leo hii mimi na wewe tunazungumza hapa, eti Simba wiki chache zilizopita ndo wametengeneza kamati ya usajili.
Kamati.
Sasa kwani walikuwa hawajui kama wanatakiwa kusajili hichi kipindi? Kwa hiyo kuna wakati mashabiki wa Simba wanaumia na huwa wanatukasirikia tukiwaambia ukweli, lakini uhalisia ni kwamba Simba wanatakiwa kuongeza userious kwenye maamuzi yao wanaotaka kufanya kwa ajili ya club. Yaani sasa hivi mimi nitarajia wote wale interest yao ingekuwa kwa ajili ya klabu tu. Leo hii unashindwa kumbakisha Mohamed Hussein Tshabalala, basi sema hata mchezaji ametaka hela nyingi kuliko nilionayo mimi. Wewe unatoka nje unasema mchezaji mzee. Brother, ndo kapteni wako alikuwa msimu uliopita. Unataka kuniambia kazeeka baada ya ligi kuisha? Yaani hizi siku wiki mbili tatu ndio yeye kazeeka Mohamed Hussein. Wakati ulikuwa naye wewe msimu uliomalizika akiwa nahodha anaanza kwenye timu yako.
Au sizitaki mbichi hizi.
Kwa hiyo ikawa babu ndani ya wiki mbili.
Labda kile pengine ni mpango.
Simba wanatakiwa wakubali kwamba kuna nyakati mchezaji, mimi naweza nikaelewa Simba akisema Mohamed Hussein alitaka dau kubwa kuliko dau tuliokuwa tunaliweka sisi mezani. Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira vinatokea. Mnashindana na mchezaji kwa sababu amedemand kitu ambacho nyinyi mnaona hamwezi kumpa au mnamuona hastahili kupata. Lakini nyinyi mnatoka mchezaji kawashinda, mnakuja mnasema bwana mchezaji kazeeka. Hamwezi mkatushawishi watu wenye akili timamu kwamba Mohamed kazeeka ndani ya wiki mbili tangu mfungwe na Yanga goli mbili mpaka leo jamaa ndo kawa babu. Sio vitu vya ukweli. Kwa hiyo klabu ya Simba kuna wakati wasitafute maneno ya kuwafariji mashabiki ya kuongopea. Na haya ndo yanawaponza msimu ujao wanakasirika. Leo hii kwani Yanga amekuwa nani kwenye ligi? Kila anachotaka anafanya. Tena anafanya pale mbele ya macho ya Simba. Simba wao wako wapi? Kwa sababu kama ni kusajili, Simba wachezaji wangapi wanaanza wao kuonekana wanawataka, alafu Yanga na close deal.
Ila alafu hiyo kauli ujue alosema hiyo inaanza kuwa tabia sasa.
Kwa sababu
Wameisema kwa Mohamed Hussein, lakini pia wameisema kwa huyu Conte. Alisema pia kwamba hakuwa chaguo na alikuwa kwenye orodha ya kocha, lakini hakuwa chaguo la kwanza la kocha Fadlu.
She, mimi nitakupa mifano. Stephane Aziz Ki alianza kuimbwa ataenda Simba. Wakati huo Yanga ikiwa hohehahe wala haishiriki michuano ya kimataifa. Leo hii tunazungumza Aziz Ki kaacha legacy Young Africans. Tena hiyo Simba kaishona, hiyo Yanga kaisaidia kushinda mataji ya ubingwa. Na wamekuja baadaye wamemuuza mchezaji. Lakini ukiangalia background unaambiwa Aziz Ki ilikuwa ni transfer ya kwenda Simba. Wao ndo walianza kuonyesha nia. Lakini unajiuliza kwa nini wanaachwa, yani kwa nini kila dili linaloanza kutajwa na Simba wao Yanga wanaenda wana fast forward wana close. Unagundua wale wanasajili kwa mkakati. Kwa mfano Yanga hafanyi usajili sasa hivi. Yanga usajili alishafanya. Na ndio maana hapa sasa ndo tunapokuja kwenye utofauti. Ni kama tu kampeni za ubunge. Yaani leo bunge jipya linapoanza, wewe ambaye ulikosa ubunge, kampeni unatakiwa uanze kipindi hicho. So usubiri mpaka mwaka wa mwisho ndio uanze kampeni, utachelewa. Ndicho wanachokifanya Yanga na Simba. Yanga usajili yeye anafanya kabla ligi haijaisha. Simba anafanya usajili sasa hivi ligi ikiisha. Wakati haikuwa kacha ya Simba hiyo zamani. Zamani Simba alikuwa anamaliza shughuli mapema na kuja kumaliza ligi hivi. Simba nyakati kama hizi wanaweka picha za wachezaji tu wakiwa walisha saini mikataba. Erasto Nyoni, Aishi Manula, sijui Chama.
Kitambo yani.
Yaani sasa hivi zinavuja tu picha za wachezaji wakiwa wamesaini. Na unajua kabisa kwamba hawa wachezaji hawezi kuwa walisaini siku moja. Hizi ni picha zilizopigwa siku nyingi zilizopita.
Kitambo.
Mimi siwezi kuamini kwamba eti Balla Conte alitafutwa na Yanga siku hiyo hiyo siku hiyo hiyo akasaini. Hapana, ni kitu ambacho kilikuwa na mchakato. Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nasema Simba kuna vitu wao wanatakiwa waonyeshe userious kwenye kutafuta wachezaji. Kwa sababu zamani Simba tulikuwa tunaiona sisi Simba ile bora. Wachezaji kama kina Francis Kachikata wanakuja Simba hawakuwa wamechukuliwa eti baada ya ligi tu imeisha sasa tunaanza leo mazungumzo leo tumemaliza. Hapana, walikuwa na michakato mizuri Simba ya kuwapata wachezaji wazuri. Na ndio maana mbona wachezaji kama kina Rally Bwalya walienda Simba licha ya kwamba walikuwa wanatajwa wanaenda Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wamepoteza kacha yao katika usajili. Na inawezekana kwa sababu Hans Poppe maybe is no longer there, lakini haijalishi kwa sababu ile ni taasisi inatakiwa kuendelea. Kwa nini Simba sasa hivi haisajili kama ilivyokuwa inasajili zamani? Zamani kwa nini Simba ilikuwa ina ushawishi sasa hivi haina? Kwa hiyo kuna vitu vingi sasa hivi wachezaji hata Yanga anaweza kutumia kigezo kama hicho kuwapiga Simba. Leo hii Simba hata uongozi hauko proper, yani hauko stable. Mchezaji akikaa anaangalia Huku nahisi naweza kubahatisha, hebu ngoja niende huku. Na akifuata shuhuda za wachezaji, leo hii nikupe mfano. Mchezaji anataka kusajiliwa na Simba, alafu Yanga nao anampelekea ofa. Mchezaji anapofanya tafiti zake, management yake inapomsaidia kujua tafiti zake, anagundua kuna hii klabu moja kila mwisho wa msimu ina wachezaji zaidi ya 10. Alafu kuna hii klabu nyingine wachezaji wanaoachwa 4 5 ambao hawajaperform. Mchezaji anaona okay, my future ni bora niende Yanga.
Juzi nilisema kitu, hata sio hivyo tu. Kutokana na hichi ambacho kinaendelea Simba kwa sasa, migogoro ya mitandaoni, press nyingi, kila kitu ambacho kinazungumzwa ndani. Sio kwamba watu hawagombani, sio kwamba timu hazigombani, sio kwamba viongozi huwa hawatofautiani hoja, wanatofautiana, lakini kuweka mitandaoni mara leo sijui amesema hawezi kutoa hela mpaka madeni yathibitishwe. Managers, mawakala wanapitia na wanaona. Na uzuri mitandao yetu ya kijamii ina translate, na mtu anaweza kufanya translation pale na akaweza kusoma na kutafsiri kile ambacho kimeandikwa pale.
Yeah. Kimeandikwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kuna mtu atashawishika?
Na siku hizi sio kilichoandikwa tu, hata kilichoongelewa mtu anakisikilizisha hivi, inamtafsiria.
Yeah. Unataka kuniambia kuna mtu ataweza kuja sehemu ambayo anaona tu yani ndo msimu unatakiwa uanze, lakini tayari kuna migogoro ya hapa na pale kwenye klabu? Haiwezekani.
Hata hiyo wachezaji kuwa ameondoka alafu anasemwa vibaya, yani kama vile ilikuwa bora aende.
Na sasa hivi
Yani maana kuna wengine wanasema ana mimi kuna siku ya kuondoka pale nitaondoka.
na sasa hivi hata ukiangalia kiwango cha siri Simba kimepungua. Zamani Simba ilikuwa ngumu sana kujua mambo ya ndani. Sasa hivi kila kinachotokea Simba unakikuta kiko kwenye public. Na ndio maana nikakwambia hata inaonekana uongozi ndani hauko stable. Kwa sababu miongoni mwa vitu vya
Chisano, mimi kwenye stable hapo nitakukatalia. Yaani inawezekana msiwe stable lakini mambo yenu tusiyaone. Ni kama hawatakani. Yaani kutokuwa stable ni jambo moja.
Sasa si ndio hiyo unstable.
No, kutokuwa stable ni jambo moja. Yaani nikwambie mimi na wewe tuwezi kukaa kila siku tukawa tunaelewana. Tunaelewa. Lakini mambo yetu kufika mpaka kwenye heartbeat. Kwenye kipindi cha heartbeat. Ni kwamba sisi tumeamua kwamba yafike. Tunaelewa. Tunaweza tukawa hatuko stable lakini tusiruhusu
sasa
Sasa hiyo ndo
watu mpaka kina Hilary
Irene, hebu angalia
effect,
kufahamu.
chain, angalia
ndo negative effect.
No.
chain, angalia chain ya uongozi wa Simba. Imagine, let's say team sasa iko stable. Ndani kuna wahusika wanaohusika kwenye ku make decision, watu zaidi ya 10.
Yaani tunazunguka tu hapa, ni kwamba kuna watu hawatakani.
Of course kuna pande mbili hazisakani, manake kama pande ambayo inasimamia imeshindwa kuwa stable, watu wanaishake ndani, lakini kama wangekuwa ni wana
Sasa si ndo huo.
Yaani mimi nachosema, yaani nafikiri hamjanielewa.
mimi unaona kwa mfano Yanga.
Kutokuwa stable ni jambo moja. Kwamba tunaweza tusiwe stable, tunaweza tukawa tumetofautiana hoja. Kama msimu huu labda kuna mambo ambayo hayajaenda vizuri, tajiri haueleweki na wewe unaniambia kiongozi haueleweki. Tunaelewa, tukawa tumetofautiana hapo. Tukaamua kuyakana, kuyasetu na kuyamaliza kwa ajili ya msimu ujao. Sisi wote tunataka kubaki hapa.
Hiyo Simba hakuna sasa.
Sasa hiyo changamoto ni kwamba
Sasa kutokana na hiyo ambayo hakuna, yani stable ndio ile ambacho watu
Sema ni timu ambayo wana mwelekeo sahihi, lakini haimaanishi ndani ya klabu huwa pafuki moshi. Huwa hata wao wana migogoro, wanapishana mitazamo.
kuna muda wako stable.
Kuna nyakati bosi kubwa mwenyewe yani haelewi, yani hiyo inatokea hata mwenyewe GSM kuna wakati haelewi mambo yanavyoendelea, lakini as long as focus yao ni moja tu, kuitengeneza timu iwe dominant hapa. Kwa hiyo kuna vitu hata yeye inawezekana anabidi avikubali kwa sababu ndio mahitaji ya wakati huo kwenye mpira, anaitaka timu ifanye kitu gani, anafanya. Lakini tofauti na ilivyo Simba sasa hivi ambavyo wao pande mbili tu zikipishana mitazamo, tunakuta upande mmoja unauanika upande mwingine hadharani kwamba una udhaifu.
Anaweza kule hata bosi mwenyewe anafanya hivyo.
Sasa shida iliyoko, ndio maana nikakwambia kuna nyakati mimi nitakwambia imewahi kutokea. Unakumbuka Yanga alivyofungwa na Al Hilal Omdurman kule Sudani, akatolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa akaenda shirikisho wakati ule wa Nabi.
Ilikuwa goli moja ilikuwa.
Tajiri alibadilika rangi pale pale Jangwani, tajiri alibadilika rangi, lakini hukusikia popote, yani hukusikia popote huku nje watu wanazungumza kwamba bwana tajiri kamaindi vibaya mno, kapagawa, hukusikia popote.
Kimewaka huko ndani.
Lakini huku kitakapotokea kitu kimoja tu, tajiri atakuja mtandaoni, ataongea,
Ataandika. Aidha ataandika fumbo au ataandika kabisa.
atatumiwa na washauri waende kumshauri asikasirike, atoe hela.
Na achelewe kuaga.
Tajiri ana moyo mwepesi.
Sasa mpira hauendi hivyo share. Alafu wala tusiwasingizie wazungu eti kwamba ni tamaduni.
Bwana.
Yule pale Mswahili mwenzetu anakaa Kigamboni, anakaa Posta.
Bakhresa yuko wapi?
Lakini
Nyie mnachotakiwa kujua kwamba sisi hatujastaarabika hivyo.
Subiri, no. Nation.
hapana,
Ndio.
No.
wewe
Kweli.
Usidanganye.
sema wewe hujastaarabika.
Sema wewe.
No.
Nation.
Ngojeni kwanza.
Bakhresa yuko pale mwaka wa 11 timu haijachukua chochote.
Ngojeni kwanza. Mnadhani kwa nini Ahmed Ally anapambana?
Usituulize, utuambie nondo.
Usituulize sisi.
Okay, sawa.
Tuambie wewe.
Ahmed Ally anapambana kila siku mitandaoni kuposti kuwatuliza mioyo mashabiki wa Simba kwa sababu sisi hatujastaarabika hivyo kwamba tuwe tunaelewa Watanzania wengi.
Nation, napata mawazo sana juu yako.
Lazima, na ndio maana huyu Chisano si amesema juzi kuna watu wanalipwa ili waongee. Kwa nini wanalipwa waongee?
Nation, subiri. Nation,
Sasa
Ngoja.
nafikiri subiri kwanza. Nafikiri hao mashabiki wa Simba.
tofauti.
Au mashabiki wa Simba ambao wanatulizwa sasa hivi. Hiyo nguvu ingetumika kuwasajilia, kwa sababu mashabiki wa Simba kwangu mimi ni mashabiki bora kabisa. Wana standard yao ya maisha ya ukimya, sio babaifu mitandaoni.
Wewe ukimya unauona?
Nakwambia mimi ingekuwa hichi kinachotokea Simba kinatokea Yanga sasa hivi, pasingeeleweka.
Unauona wewe ukimya? Ndo wale wale, wote wale wale.
Niamini mimi. No. Kuna difference kubwa kati ya ingia mtaani, fanya research, hakuna timu ambayo ina mashabiki bora ambao ni watu.
Kweli tena. Guys, amjaona juzi wameita press. Juzi wameita press hapo wanalalamika wamefungwa na Yanga sijui mara ngapi.
No. Nakwambia hivi, umeona sasa hivi hiyo Yanga ambayo inazindua matawi Kagera, Geita. Si umeona hiyo Yanga inazindua hadi nini Minara? Hiyo ndo Yanga ambayo ilivyo yani. Ingekuwa sasa hivi ilivyo, ni hali hiyo ingetokea nchi nzima. Kwamba sasa hivi hadi Kagera kule tungejua mashabiki wa Yanga hawamtaki nani.
Haya. Kwenye hatuchezi Yanga ni wazee wangapi sijui wazee wa Njombe, wazee wa Mbeya wameandaa press.
Unaona, nikupe mfano, ngoja nikupe mfano mwingine.
Sasa je?
Ngoja nikupe mfano mwingine. Umeona Yanga wale walikuwa wakati huo GSM hayupo.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya mashabiki wa Simba na wa Yanga.
GSM hakuwepo Yanga wakati huo. Yanga she ndio timu pekee hapa nikiweka Yanga na Simba. Yanga wana uwezo pale GSM akaondoka siku, wakarudi kwenye utamaduni wao wa kuchangisha na mabakuli, na Yanga timu yao itasurvive. Simba siku Mohamed akisema amegaili, Simba bila hata wachangishe hivi hawatoboi. Ni timu tofauti ambazo zinakaa eneo moja.
Hivi ukuta ulifikia wapi?
Leo hii unaona mfano Yanga wale mashabiki wa Yanga leo hii hata tajiri mwenyewe aliyoko pale Ghalib anawajua mashabiki wa Yanga ni dakika mbili mbele wamebadilika, anawajua kwa sababu kuna nyakati waliwahi kumchenjia.
Umeme anakusikiliza.
Huku upande wa pili mashabiki wa Simba
Wanamnyenyekea.
Mimi juzi nimefanya interview na shabiki uwanjani baada ya Simba kufungwa magoli mawili mechi. Shabiki wa Simba, interview iko Bongo FM mpaka sasa hivi, akasema yaani hatutamani kuwa kama mashabiki wa Yanga. Yaani wao kitu kidogo wanakikuza.
Wana rise. Kwa nini sasa? Ndio maana nakwambiaje?
Ni kwa sababu mashabiki wa Simba wana standard kao ka ubora, na hii hata wanaonisikiliza sasa hivi kuanzia viongozi wote wa timu zote mbili, mashabiki wa soka na wadau wa mpira Tanzania wanalifahamu.
Ndio maana nakwambiaje?
Bwana, na wewe pia tuandikie YouTube huko pia anachokizungumza Irene unakizungumzia vipi?
Hicho kuna kiwango cha ustaarabu, kuna kiwango cha ustaarabu sisi hatujafika. Na ndio maana inatumika nguvu kubwa kuwatuliza. Wangekuwa wastaarabu si wangekuwa wanaelewa kwamba tunajenga timu.
Wewe uliona viongozi wa Yanga, uliona viongozi wa Yanga wakati ule mashabiki wanasema hawachezi.
Mimi nafikiri anayewatuliza
Uliona viongozi wa Yanga wanahangaika na mashabiki.
wanatuliza.
Sasa lao si lilikuwa moja.
Subiri nikwambie kitu.
Lao lilikuwa moja. Viongozi wa Yanga ndio walikuwa wanafurahi kipindi kile ambavyo mashabiki wao
Nation, go to the ground. Subiri. Nation, go to the ground kafanye research. Nafikiri unachokiongea 80% ni hakina ukweli. Go to the ground.
Sio kwamba hakina ukweli, kwa sababu vitu viko wazi.
Go to the ground. Na nafikiri ambao wanatulizwa sasa hivi mtandaoni, tukikubaliana ukweli, wanaotulizwa hawatulizwi. Ndio maana nikaja leo asubuhi nikasema hizi propaganda, subiri nimalize.
Sasa ana tweet kwa ajili ya nini?
Ana tweet kwa ajili ya upande wa pili. Na nafikiri subiri.
Upande wa pili upi wakati anawataja kabisa mashabiki?
Subiri, tunaenda polepole. Nafikiri ambao wanatulizwa sasa hivi, na ndio maana nikaja asubuhi nikasema hizi propaganda zinazoendelea kuzusha story kwamba sijui Zimbwe ni mzee, sijui nani kafanya hichi, sijui nini, nafikiri kinawalenga sana zaidi ya upande wa pili, Young Africans, na sio timu yao wa rasmi. Nafikiri sasa hivi viongozi, muda wa kufocus ndio huu.
Muda wa Simba kufocus.
Nafikiri Mo Dewji pekee ndo alikuja kwenye live na akazungumza na mashabiki wa Simba mpaka sasa, lakini hakuna kiongozi mwingine yote ambaye amekuja kwenye live ama alikuja hadharani na
Nikupe mfano. Nikupe mfano.
Ngoja.
kuzungumza na mashabiki wa Simba.
Hapo hapo. Baada ya Yanga kumtambulisha Musa Balla Conte, Ahmed Ally unajua aliposti nini? Akasema wana Simba msijisikie unyonge. Hata sisi tushaimpora Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma alikuwa ametoka Singida anakwenda Yanga.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hii issue ya usajili ni vitu vya kawaida.
Nasho nimegundua hata nikikuelekeza hutofika popote.
Manake pale focus yake ilikuwa ni kwa mashabiki wa klabu ya nini? Amewataja kabisa. Sasa wewe utaniambiaje kwamba anawaambia Yanga?
Aha, sasa ilivyo sasa, mwana nikueleweshe lugha ya Kariakoo.
Ukiona Ahmed, unaona vile alivyoambia mashabiki wa Simba wasinyongee kwa sababu Balla Conte kaenda Yanga, washai kupola. Yeye sio kwamba kwani Yanga hajui kama wamewahi kupola nani, mashabiki wa Simba kwani hawajui kama hata wao wamewahi kupola mchezaji?
Wanajua.
Kitu kinachoenda Yanga na Simba walivyo wanachezeana ni mchezo wa vice versa. Yaani mtu haisemi direct Yanga, anasema Yanga kwa njia nyingine. Kwa mfano Ahmed alipoambia mashabiki wa Simba msio wanyonge tumewahi kupola, ujumbe wake pale aliopeleka kwamba Yanga nyinyi sio wajanja, sisi tushakuwapora, ndio lugha iliyotumika.
Hata nyinyi Yanga tushawahi kuwapora. Hiyo ndo lugha bwana. Hata juzi posti kuna mtu mchambuzi mmoja na IQ kubwa sana. Na siwezi kumtaja hapa sababu ni au labda nimtaje tu Farhani. Aliandika kwenye Instagram page yake kwamba ile ambacho amekifanya Engineer Hersi Said, ile video na nini na nini na nini, ni kuwaonyesha tu wapinzani kwamba tumemsajili. Yaani mimi nafikiri viongozi wa Kariakoo, ndio maana nikasema hapa viongozi wa Kariakoo aliowahi kutoka hadharani na kuwajibu mashabiki ukweli ni Mo Dewji peke yake. Lakini hata hii posti ya Balla Conte, utata utata mwingi uliofanyika pale ni kuwaonyesha tu wapinzani bwana tumemchukua huyu hapa na anacheza chess.
Juzi Lugendo nilimuona rais wa Young Africans. Tena jana alikuwa jana ujuzi alikuwa anajua sehemu mtaani. Akaulizwa kuhusiana na usajili wa Balla Conte. Unajua alijibu nini? Akaambia mimi mwenyewe sijui, nimemkuta tu ofisini nikarekodiwa video.
Yes. Hiyo ni kuwajibu tu.
Hapo alikuwa anawapiga Simba. Sio kwamba
Hiyo kwa hiyo sawa.
Yaani twende tu kwenye dunia nyingine.
lakini hajawataja.
Hajawataja.
Lakini mimi leo hii ningeona Simba wako serious.
Yes.
Mimi ningeona wako serious. Unaona kipindi kama hichi Lugendo ndio tofauti wa Yanga na Simba unapokuja. At this particular time nili expect kumuona Murtaza Mangungu kama mwenyekiti. Akija mbele anawaambia washabiki wake mikakati ya Simba sasa hivi kwa ajili ya msimu ujao.
Kwenye kuiandaa kwa ajili ya msimu ujao.
Ndio tofauti ya Simba na Yanga. Uwezi ukamkuta hata siku moja akaitisha presi CEO wa Yanga au afisa habari anaongea mikakati ya timu.
Yes.
Vitu serious anaenda rais ndo anazungumza. Yanga huko na mdhamini wao pale wana present zawadi. Young Africans rais wao ndo alizungumzia msimu ujao na target za club.
Yeah.
Lakini huoni Yanga Ally Kamwe anakuja pale analeta anakaza kweli.
Ally Kamwe. Ni utani usanii tu tunafanyana.
Ally Kamwe ukimuona pale unajua ameenda tu kusimanga Simba basi. Ila mikakati serious ya club kaibeba rais wao.
Okay. Bwana.
Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria. Kipupwe cha Ziwa Victoria. Ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza. Ita marafiki na washikaji, tusherehekee na wenetu wa 89.9 Bongo FM Arusha.
Kama ambavyo hapa ndani kumekuwa kumenoga kweli kweli, kwa moto kweli kweli, ndivyo ambavyo na YouTube pia kumenoga.
Yeah.
YouTube pia watu wanaotufuatilia Bongo TZFM pale YouTube, walio subscribe na ambao wengine ndio wameingia leo. Anasema hivi, Simba ikianza kutambulisha wachezaji, mtaweka wapi sura zenu?
Tutaweka wapi sisi?
Huyu anaitwa Kicheche OG anauliza swali hilo.
Nasema sio kwamba isajili, itakuja baadaye kuja kumzungumzia na kuja kumrithi Mohamed Hussein. Yupo tayari.
Hapa hapa au nje?
Wanje. Hapa alitafsiriwa Pascal Msindo, lakini wakaona kwamba kuna namna ni ngumu, Pascal Msindo labda aje kama mbadala wa huyu anayekuja.
Wamejibu.
Yaani aende kwa ajili ya kukaa benchi
No, watabadilishana sasa. Hayo mimi sijasema.
kama ilivyokuwa Noma na mzee aliondoka.
Kumbe mzee tena. Kumbe Lugendo umeclarify.
Aliyeondoka kwa sababu muda wake umekwisha. Bwana Bruno Priska Maswaga.
Lugendo. So dunia mpya kweli Lugendo?
Ala.
Naona kwangu huku ni dunia mpya.
Mambo kunoga, mambo kunoga.
Lugendo Simba imekuteka eh?